Waandishi wa habari, kwanza ni washukuru kwa kazi mnayoendelea kufanya ya kuhabarisha jamii. Mbele yenu ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI. Leo ratiba yetu tumekuja kukagua miradi mbalimbali ndani ya jiji la Mwanza, na kama tu ambavyo tumekuwa wote tangu asubuhi, umeona tumekagua miradi jumla mitatu. Tumeanza na mradi wa kwanza, mradi wa vizimba, ambapo tumeona wanufaika wa vizimba hivyo vikundi 25, vikiwepo vikundi 9 vya wanawake, lakini na vikundi 16 vya vijana. Lakini tumeona mradi huu ambao ni mradi mzuri kwa ajili ya kuongeza kipato kwa vijana wetu na wakina mama, ambao umegharimu takriban shilingi bilioni 2.6, na ni mradi wa kielelezo ambao ni mzuri, na tumeona usimamizi, lakini pia na jiji la Mwanza ambavyo wako karibu na vijana hao, kuendelea kuwapa elimu, kuendelea kuwasimamia na kuhakikisha kwamba mahitaji yote katika ufugaji wa samaki au vizimba unapatikana. Na tumeona ushuhuda kwamba vizimba hivyo vinafanya kazi nzuri, vijana wanavuna, wanapata faida, na sasa hivi wameshuhudia kwamba mtu akija na ajira wanaweza wasiende kwenye ajira ili waendelee na kazi yao ya vizimba ambayo imewapa manufaa makubwa sana. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunapongeza uongozi wa mkoa, wilaya ya Nyamagana, lakini pia na jiji letu la Mwanza kwa kazi nzuri katika eneo hili. Lakini pili, tumeendelea kuona mradi wa ujenzi wa barabara ambayo tumeona barabara ya Buhongwa kwenda mpaka Igoma takriban kilomita 13 na nukta fulani ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 22.4, na tumeona mkandarasi ameshafanya kazi sehemu kubwa, imebaki kipande kidogo cha mita 650 ambacho wanashirikiana na taasisi ya SGR kuweza kukijenga kipande hicho. Lakini tumeona kazi inaendelea kufanyika ndani ya barabara hiyo. Sisi tuendelee kutoa hamasa kwa wasimamizi, kwanza washauri elekezi, lakini pia na jiji la Mwanza kuendelea kumsimamia mkandarasi, kwa sababu tulivyokuja njiani tumeona baadhi ya maeneo bado wanaendelea kujenga zile njia za watembea kwa miguu. Kwa hiyo wasimamie ili mradi huo uweze kukamilika. Lakini la msingi ambalo tunasisitiza kwenye barabara hiyo, kuangalia yale yote maeneo ya makaravati ambayo yanatoa maji kupeleka kwa wananchi, kuhakikisha maeneo yote 13 yale maji yanaongozwa vizuri kwenda katika njia sahihi, yasiathiri maeneo ya wakazi wananchi. Na hilo ni swala ambalo pia tunaenda kuijadili katika kikao cha ndani, tupeane muda na hiyo time frame kuhakikisha kwamba sasa hiyo kazi imekamilika kwa wakati, wananchi wasiendelee kuathiriwa na mvua zinazonyesha na maji yanatiririshwa kuelekea kwenye makazi. Lakini mwisho tumekuja hapa katika kituo cha afya ambapo tunaona hapa ilikuwa zahanati, sasa inakuwa upgraded, inaongezwa thamani kuwa kituo cha afya. Tunaelewa huduma za zahanati na kituo cha afya ni huduma mbili tofauti. Kwa hiyo maana wananchi wa eneo hili kati kata zote zitakazonufaika na kituo hiki wanaenda kupata huduma bora zaidi za revo ya kituo cha afya. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupongeza, lakini tunaona ni kazi pia ya mapato ya ndani ya jiji ambao wameendelea kutoa fedha kila wakati kutimiza majengo matano yote yanayojengwa hapa. Tunaamini kituo hiki kikamilika kitakuwa ni nguzo, lakini kitakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wananchi wote wanaotoka katika maeneo haya. Kwa hiyo sisi cha msingi ni kuendelea kupongeza kwa kweli usimamizi madhubuti wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na sekretarieti ya mkoa, uongozi wa mkuu wa wilaya, lakini kamati ya ulinzi na usalama, uongozi wa halmashauri kupitia baraza la madiwani, lakini pia na mkurugenzi pamoja na wataalamu wake, lakini huku wizara iki oversee kuangalia yote yanayotekelezwa huku chini. Kwa hiyo naamini kituo hiki kikamilika, kwa kweli wananchi wa eneo hili itakuwa ni faraja. Sasa sambamba na kituo hiki, kama mlivyoona, Mheshimiwa mbunge wa eneo hili Mheshimiwa John Nziranyingi ameomba pia wakati kituo kinakamilika, basi miundombinu ya barabara ambayo inakuja katika eneo hili na yenyewe ifanyie utaratibu kuingizwa kwenye bajeti kuhakikisha kwamba naye na barabara sasa inajengwa kuja kwenye kituo kizuri, lakini kinapotokea mgonjwa anapata rufaa kwenda, basi gari inayopeleka mgonjwa isipite katika barabara ambayo ina changamoto kubwa. Na hiyo tunaona Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Katibu Mkuu amepokea maombi ya Mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba anawasemea wananchi wake, na naamini haya yote kwa awamu yatatekelezwa kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa katika mazingira mazuri ya kutoa huduma ya afya kwa wananchi wa eneo hili. Kwa hiyo machache, kwa niaba ya kamati tunasema miradi yote ni mizuri, lakini tunaona utayari na wepesi wa kutenga bajeti za mapato ya ndani kufadhili baadhi ya miradi ambayo kwa kweli ni chachu na inainua uchumi kwa wananchi wetu. Kwa hiyo na niendelee kushukuru pia wananchi wote kwa kuendelea kuwa wavumilivu katika kipindi chote ambacho miradi hii inatekelezwa.
Tumeona kule barabara ilikuwa ni changamoto, lakini leo wananchi wamesahau zile shida ambazo zilikuwa zinawapata, na hapa tunaona kituo cha afya kinaendelea kujengwa, naamini kikamilika, wananchi kwa kweli watakuwa na mambo mazuri na ushuhuda mzuri wa kushuhudia kazi nzuri ya serikali ya Daktari Samia ya kuacha tabasamu kwao, lakini pia na kupata huduma ambazo ni sahihi. Kwa hiyo waandishi wa habari tuwashukuru sisi kama kamati kwa kuendelea kushiriki nasi. Tunaomba basi muendelee kuelimisha jamii na kuhabarisha jamii kazi zinazofanyika za serikali ya Daktari Samia, lakini na sisi kama bunge tunakuwa nafasi ya kushauri na kuona yale mapungufu yaliyopo yakisahihishwa, miradi yetu inakuwa mizuri sana na inaweza kukidhi mahitaji ya wananchi. Asanteni sana.
Tumepata fursa ya kutembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI chini ya mwenyekiti wake ndugu yetu Florent Kyombo. Lakini sambamba na hilo tumepata fursa ya kupita kwenye miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni ule mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, mradi ambao unavinufaisha vikundi zaidi ya 25, vikundi 9 vikiwa vya wanawake na vikundi 16 vikiwa vya vijana. Neo furaha kubwa kwamba walau kamati imeridhishwa na kazi nzuri ambayo inafanyika kwa mapato ya ndani, hususan kwenye ile fedha 10% ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini mradi wa pili ulikuwa ni wa barabara yetu ya Buhongwa kwenda mpaka Igoma yenye urefu wa kilomita 14 kasoro, nayo kwa mujibu wa kamati imepita na imejionea. Yapo mambo ambayo ya msisitizo yamewekwa kama ushauri na maelekezo ambayo mimi kama sehemu ya watu wa Nyamagana niahidi tu kamati kwamba tunaenda kuyafanyia kazi. Lakini mwisho ni kwenye hiki kituo cha afya, na kwa bahati nzuri sana kituo hiki ndipo mimi kata ambayo ninatoka. Kwa hiyo nishukuru kwa ujio wa kamati hii, kwa sababu naamini itakuwa ni chachu kwa kufanikisha kwa haraka ujenzi na ukamilikaji wa kituo hiki. Lakini la mwisho kipekee sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana wewe na kamati yako. Nimeleta maombi ya changamoto ya miundombinu ya barabara kwenye jimbo langu la Nyamagana. Tunayo barabara muhimu sana inayotoka Mkuyuni kupita kata ya Mahina kuja hapa Mandu kwenda kuunganisha na kata ya Igoma yenye urefu wa kilomita 10.5. Ndugu waandishi, kama mnavyofahamu, jiji letu la Mwanza lina malango mawili, lango la kutoka Usagara kuingia mjini na hili la kutoka mjini kwenda Igoma na Kisesa. Inapotokea barabara hizi zimejifunga, wananchi wanapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo ombi hili ambalo nimewasilisha mbele ya kamati na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti amelipokea na amelikubali, la ujenzi wa barabara hii, na imani litakwenda kutatua changamoto kubwa sana ya barabara na foleni ambayo wananchi wamekuwa ikiwakabili kwa muda mrefu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru wewe pamoja na kamati yako, kwa sababu hii ndiyo faida ya dhana halisi ya mgeni njoo mwenyeji apone. Na uhakika kwa sababu ya ujio wa kamati yako, basi wananyamagana na wakazi wa jiji la Mwanza watakwenda kunufaika na yale ambayo umeelekeza, hususan swala la ujenzi wa barabara yetu hii ya Mkuyuni Mahina Mandu kwenda Igoma kwa kiwango cha lami.
Ninaye kaimu mkurugenzi, lakini pia ninaye naibu katibu mkuu miundombinu, tawala za mikoa, serikali za mitaa, ameiona barabara tumepita wote, ili mradi ulete tija huu wa kituo chetu cha afya cha Mhandu. Wanakata ya Mhandu wapate lile tabasamu ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameliahidi, na linaanza sasa. Na ujenzi wa kituo hiki umechagizwa na Mheshimiwa mbunge mwenyewe Nzilanyingi, na nimwahidi tu Mheshimiwa Nzilanyingi kwamba tutampa ushirikiano wa dhati sisi kama wizara kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakamilika kwa wakati, kinaongezewa watumishi na kinatoa huduma tarajiwa ya level ya kituo cha afya, ili kuhakikisha sasa wananchi wetu wanapata huduma za afya ndani ya kilomita 5 kama vile Mheshimiwa Rais alivyoahidi. Lakini kupitia ila ziara yetu kule kwenye vizimba tumeona vijana wetu jinsi wanaofanya kazi za ufugaji wa samaki, na tumeshawishika hata wajumbe kwamba upo umuhimu wa ile elimu ya ufugaji wa samaki ika cross cut nchi nzima, wakafahamu nini kinaendelea, faida zake na changamoto za mradi, ili hata vijana wengine waweze kuvutiwa katika yale maeneo. Changamoto ambazo zimejitokeza kwenye barabara chache ambazo zimeonekana, kamati imeelekeza na changamoto zote zile tumezichukua sisi kama wizara kuhakikisha kwamba tunakaa na wataalamu wetu ili hata kwenye maeneo mengine ya ujenzi wa barabara zile kusiwe na dosari kama zile zinazojitokeza. Na kamati, jicho la kamati ni pana na ni jicho la wizara, jicho la serikali, lakini jicho la bunge. Kwa hiyo maelekezo ya kamati sisi kama wizara tunachukua kwa unyenyekevu mkubwa kuyafanyia kazi ili kuhakikisha sasa lile tabasamu nchi nzima linaenea na wananchi wanapata matunda kwenye serikali yao. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari.